Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume Gk Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations. Homina.
Upendo ni maisha, watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Naamini hii ni madhabahu ya Mungu wa kweli inayosimama kwenye neno. Kwa nini tunasimama kwenye neno? Kwa kuwa Mungu wa Homina yeye ni neno, wala si jengo, wala si dhehebu, wala si dini. Tukijua kwamba yeye ni roho pia ni neno, huu wakati wa hili neno naamini tutashibishwa. Mungu ambaye ni neno, ambaye ni pendo, ambaye ni roho, tunamsikia kwenye sikio la ndani. Naomba umakini, ondoka mwilini, rejea rohoni. Kule rohoni ndo wasaa wenyewe, lakini tutambue hii ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana, lakini sisi ushindi wetu tunaupata kwa njia ya neno. Mimi ni mtume, nimetumwa. Nimetumwa nipande hii mbegu. Mbegu ninayoipanda leo, ambaye ndo Mungu mwenyewe, ndo Kristo mwenyewe. Hakika ukizingatia, ni mbegu ambayo inaenda kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, mimi ni mwanadamu tu, akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndiye mnenaji, ndiye anayepanda hii mbegu kwa huu wasaa. Narudia tena, ondoka mwilini, mtu wa Mungu, rejea rohoni. Uhai wetu upo kwenye neno, uzima wetu upo kwenye neno, kufanikiwa kwetu kupo kwenye neno. Watu wa Mungu, ni mara nyingi nimeweza kutoa maelezo kwamba tunapokuwa tunajishughulisha na kazi za mikono yetu, tutulie, tutafakari neno. Narudia tena, neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ndo ulinzi wa kwetu. Adui anayeharibu maisha yako unammaliza kwa neno. Kwa hiyo muda mwingi, masaa mengi, tafakari neno. Tukiweza kupata nafasi ya kutafakari neno, tunakuwa na uhai. Manake Mungu anakuwa yuko ndani mwetu. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Njia ya msalaba ni maarifa. Kwa hiyo haya ndiyo maarifa ambayo tunatakiwa kuyapanda kwa huu wakati, kwamba ukilizingatia hili neno la leo linaenda kubadili baadhi ya vitu, na kuomba uzingatie hata kidogo tu, upokee hata kidogo tu. Unajua kwenye neno bwana kuna siri nyingi sana. Kuna siri nyingi sana. Huwezi ukayapokea yote. Kila mmoja hapo ulipo, yaani jiandae kupokea angalau. Kwa mwambie Roho Mtakatifu aachilie nafasi na nguvu halisi ya kulisikia hili neno. Mungu tunamsikia kwa neno, na nimesema yeye ndiye neno, hakika ndo mbegu yenyewe ikishapandwa ndani mwako kwa uwasaa, naamini uhai Unakuwepo kwako. Haleluya. Haleluya. Ni mwendelezo wa ujumbe wetu ule ule, leo tunahitimisha. Kazi ni utu wa mtu. Naendeleza vile vile. Ndio maana leo tumeona majitu yamekuja kukabidhi. Tumeona hapa.
Amen.
Tumeona. Manake sisi tunatakiwa kufanikiwa. Tunatakiwa kufanya kazi kwa nguvu zote. Tumechekwa miaka mingi sana kwamba walokole hawafanyi kazi. Haya, tukaanza kufanya kazi. Walokole kazi zao hazina matokeo. Ndio tulikuwa tumesimama hapo. Sasa leo tunahitimisha ujumbe ambao tuliuanza toka tarehe 24 mwezi wa 9. Nadhani tumeenda na masomo mangapi hapo? Mawili, matatu? Matatu. Kwa hayo masomo yametupa nafasi na uridhio wa kutawala na kumiliki. Mwambie jirani yako, ninatawala na kumiliki. Mwambie tena. Kazi ni utu wa mtu. Ni muda mrefu sana. Na neno la Mungu mara nyingi lilishasema asiyefanya kazi na asile. Mimi ilinitisha sana wakati napewa huu ujumbe. Asiyefanya kazi na asile. Mungu anasema, neno linasema, na Mungu mwenyewe ananena na sisi, anatuhimiza. Kwa nini anatuhimiza? Yeye asili yake ni kufanya kazi. Kama Mungu asili yake ni kufanya kazi na tuliumbwa kwa mfano wake, hakika na sisi asili yetu ni kufanya kazi. Jenga tabia ya kufanya kazi. Sawa watu wa Mungu, tumechekwa muda mrefu kwamba sisi sio wachapakazi, sisi ni uvivu vivu tu. Tena ukiangalia Njombe yenyewe ndio hiyo, haina kiangazi wala nini. Unapotaka kuamka unafunua ka blanketi tu. Hivi niende. Ndio wenzio wanaenda. Lakini alikuwa kosa letu. Dhambi ndiyo chanzo kilichofanya kanisa lichekwe. Dhambi ni chanzo kinachoifanya kanisa liendelee kuzomewa. Lakini kwa kupitia ujumbe wa madhabahu ya Homina, kanisa sasa limekombolewa. Haleluya. Haleluya. Manake laana ndio inaondoka. Lakini toka mwanzo tulivyoanza kufundisha, nilivyoanza kuelekeza hili neno, mara nyingi tulikuwa tunaanzia kwenye neno linaloitwa baraka. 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 Kwamba Mungu wakati anaumba mtu kwa mfano wake, alipomuumba mwanaume na mwanamke alimbarikia. Yaani alivyomaliza tu akachukua neno, akaichukua roho inayoitwa baraka, ikawekwa kwa huyo mwanaume na mwanamke, alafu akawaagiza wakaongezeke. Kwa hiyo tulipitia hiyo Mwanzo 1:27 hadi 28. Tukiangalia hilo neno, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo tuliweza kujifunza, tuliweza kutafakari kwamba kumbe mwanamume na mwanamke wanapokuja kimwili katika jinsia, kumbe wote waliumbwa kwa mfano wake nani? Mungu.
Kwa sababu tumeona hapa kwamba waliumbwa. Kwa hiyo tukagundua na tukafahamu kwamba kubarikiwa kunatuhusu wote. Mwanaume aliyeumbwa kwa mfano wake Mungu, kubarikiwa ni haki yake, kwamba anapofanya kazi hakika lazima azalishe neno mbaraka. Manake neno mbaraka ni heri na ni zaidi, ni kuzidishiwa zaidi. Manake Mungu kwa huo wakati alimzidishia huyo mwanaume, na pia tukatazama na huyo mwanamke aliyeumbwa kwa mfano wake Mungu aliachilia mbaraka na neno la kufanya kazi ndani mwake, kwamba tunastahili kufanya kazi kwa kumtegemea Mungu. Kwa hiyo ili tubarikiwe, ili kazi zetu ziwe na majawabu, lazima Mungu hawe katikati yetu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtazidishiwa. Tulipitia na lenye hilo andiko kwenye hiyo Mathayo 6:30, na tulipita mara hapo tukakutana na hicho kitu kwamba kumbe sisi tumeagizwa kuishi kwa kumtegemea Mungu, si kumtegemea mwanadamu, sio kutegemea akili zetu. Kwa hiyo tukaona hiyo 27 mpaka 28, tukagundua maagizo ya Mungu na Mungu alichokipanda kwetu. Lakini ninachosimama zaidi katika kazi ni utu wa mtu, ndani yake baraka lazima zionekane. Mtu wa Mungu, baraka ni haki yetu sisi. Kwa hiyo vita tulio nayo sisi tuliokoka katika kuwajibika au katika uzalishaji, vita kubwa ni ile ya kulinda neno baraka. Manake adui anachokifanya ni kuiba roho mbaraka ambayo iliachwa ndani mwetu. Lakini leo tumeanzia hapo, ila tuanze Mwanzo hiyo hiyo 22, tuanzie 17 mpaka 18. Mwanzo 22, tuangalie kubarikiwa ni haki yetu. Manake kuwa na wateja wengi kwenye biashara ni haki yetu. Unasikia watu wa Mungu? Kulima na kuvuna zaidi ni haki yetu sisi tuliokoka. Kufuga na kufanikiwa zaidi ni haki yetu. Tuingiapo, tutokapo, chochote tutakachogusa sisi ni haki yetu. Sasa kwa nini hili kanisa halina kufanikiwa? Naamini hii 22 inatufunulia kitu kilicho zaidi. Ni uhakika na uthibitisho kwamba kweli Mungu aliachilia hicho kitu ndani mwetu. Tunastahili kukitumia na ni haki yetu. Manake chini ya jua utajiri ni haki yetu. Wateja kumiminika dukani ni haki yetu. Biashara zetu kustawi, watu wa Mungu sisi tuliokoka, ni haki yetu. Ningependa tujue hivyo. Tukimwendea Mungu kwa ujasiri wa namna hiyo penye haki, hakika tutaona tukilibadili kanisa kutoka kwenye hiyo roho ya umaskini. Kwa hiyo 22 Mwanzo tunaanzia 17. Neno la Mungu linasema hivi: katika kubariki nitakubariki, katika kubariki nitakubariki. Tunaposema neno la Mungu linasema, manake Mungu ndiye anayenena mahali hapo, sio mie Mwansasu. Mimi ni mtume tu. Asili ya Mungu ni kuonekana kwenye madhabahu kwa kupitia mwanadamu. Kwa naomba muamini Mungu yuko ndani mwangu, anakuagiza, anakuelekeza, anakufundisha, anasema katika kubariki nitakubariki.
Manake tayari tunajifunza tunapokuwa na biashara Mungu yuko pamoja nasi. Yaani manake wewe uliokoka unapoanzisha miradi ya kazi za mikono ya kwako, Mungu yuko pamoja na wewe. Unasikia watu wa Mungu? Tutembee kwenye neno na tusimamie neno. Yes, tumesema ni neno. Na neno si ndio linavyosema kwamba katika kubariki nitakubariki. Manake katika kufanya biashara wateja wapo, utajiri ni haki yetu, kufanikiwa ni haki yetu. Katika kuajiriwa, kupanda vyeo ni haki yetu tuliokoka, ni haki yetu. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Nitafanyaje? Nitafanyaje? Nitakuzidisha. Nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Manake sisi tukitembea kwenye misingi ya haki na kanuni ya umbaraka wa hili neno la Mungu, hatutafilisika. Tunaona hao watu wa dunia. Watu wa dunia mwenye mali akifa na mali zimefanyaje? Lakini hapa Mungu anakataa. Kwetu sisi tuliookoka, tunamtegemea yeye, yeye anatuambia hapa. Anatuambia katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, kama nyota za mbinguni. Maanake sisi ubilionea ni haki yetu, watu wa Mungu. Kwa nini hatuna? Kwa nini tunafanya kazi? Kwa nini tunafanya biashara hatuna matokeo? Eti ni kwa nini? Kwa hiyo huyu Mungu ni mwongo eti? Tusiogope kumwambia. Kama una haki wewe sema. Unajua usipokuwa na haki utamuogopa sana Mungu kumuoji. Ndio asili ya sisi tuliookoka. Wewe umefungua biashara, ajira unayo, unalima, unafuga, na neno linasema Mungu atabariki kazi za mikono, na wewe unafanya kazi. Wewe unaona wateja wapo, vyeo havipandi, migogoro kazini, si umuoji Mungu? Kwa nini unashindwa kumhoji Mungu? Tunamwogopa? Njoni tuhojiane, si Mungu amesema? Si amepita? Njoni. Kwa nini tunaogopa kuhoji? Na inaonekana chanzo cha shida ni kwamba Mungu aliondoka katikati yetu. Kwa hiyo tunaogopa kwenda kuhojiana na Mungu, hatufanani na yeye. Kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui zako. Tuna ahadi iliyokamilika. Tuna ahadi, lango la adui. Maanake wale wote wenye hila, mara pa kazi, kwenye biashara, ukikaa na Mungu huyu ambaye ni hili neno aliyetamka mara hapa, ni ulinzi kwako. Na kama unaye na kama tunaye, ni kwa nini hakuna matokeo? Nasikia Naomba nisaidie kuuliza. Wapi? Si kwa Mungu? Hey. Sawa, mimi ni baba, lakini ahadi na agano la hili neno lina ahadi na uzao. Nyinyi ni uzao wangu. Manake mna nafasi ya kuhojiana naye. Kwa nini? Lakini kwa ufupi, tufanye kazi tukimtegemea Mungu. Mungu ametoa hii ahadi, ataachilia mbaraka, tutabarikiwa. Na mbaraka tutakaoachiliwa na Mungu kwenye shughuli zetu ni wa milele. Hii ni ahadi. Na uzao wako utamiliki lango la adui zao. Lango la adui. Unajua wengi watu hawajui Palestina na Israeli walio wanagombana. Mungu aniache. Naona nitazua vitu vingi sana saizi hapa. Kuna watu wengine nao watajifanya wana maono wa kwenda baadaye kwenye kijiwe kwenda kuelezea. Unajua kwa nini Palestina na Israeli wanagombana? Unajua? Maana ingia mtandaoni, kila mtu ni mjuaji. Lango hili hapa. Hili lango linagombaniwa hili. Unajua wengi hawajui ni kwa nini hata hii bendera iko hapa. Inapepea hapa. Hili ni lango. Ni lango lililojaa baraka. Ni lango lenye kila kitu. Kwa hiyo ukisimama kwenye hili lango, hakika hata yule mwingine atatamani achukue hili lango. Hujanielewa? Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui zao. Weka agano, weka nadhiri. Maana yake ukikaa na Kristo, ukimtegemea Kristo kwenye shughuli na maisha yako yote, hakuna atakaye kutikisa wewe.
Amina.
Huku sijataka sana kwenda huku. Palestina na Israeli wanagombaniana lango. Kila mtu akikaa pale ni tajiri, anamiliki na kufanyaje?
Na kutawala.
Kila mmoja anataka kumiliki Kwa nini?
na kutawala.
Pana kitu. Hujanielewa. Hujanielewa. Mshike Kristo. Kila mtu mwenye ufahamu anapenda kumshikilia nani? Ni lango la kutawala na kumiliki.
Amen.
Na katika uzao wako mataifa yote dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Ndio maana asubuhi nimewaambia kubarikiwa kwa Mungu kuna gharama. Ndio maana watu wengi ni janja janja tu. Ni janja janja tu. Ni janja janja tu. Yaani hatuna mbaraka rasmi. Hatuna mali, hatuna utambulisho wa shughuli zetu, wa kazi zetu za mikono, kwamba kweli Mungu ameachilia kitu. Na kama ameachilia ni wiki, nao ni ile dongea dongea. Unajua sisi tunatia huruma sana.
Lakini nilichotaka kuambia tu kwamba tukifanya kazi, tukifungua miradi, tukimtegemea Mungu akasimama katikati ya shughuli zetu, ya kazi za mikono zetu, hakika hadi uzao mwingineo zile mali zitaendelea kuwepo. Haleluya. Haleluya. Nimepewa huu ujumbe, ni kwa nini tunalalamika? Ni kwa nini kazi za mikono ya waliokoka hazina matokeo? Na wakati neno lipo lenye ahadi linatuelekeza ni namna gani tunatakiwa kukaa. Kwa hapa tunajifunza sisi sio watii. Maki ameongelea kitu hapo kwamba sasa mkitii sauti ya nani? Sauti ya nani? Mnataka kuniambia kanisa la sasa alitii sauti ya Mungu? Eh? Mwinjilisti, eh? Kwa nini?
Ndiyo.
Kwa nini?
Kama hivi tulipigwa.
Na majitu.
Ndiyo.
Eh? Yanatuma wenye nini? Hawana miguu ila wana nani? Wana nini wamesema? Wameongea lugha fulani hivi. Mimi mwenyewe sikuiga. Magaga. Ndo kwa Kiswahili kwato. Halo ni patamu sana. Tena sana sana. Lakini tufanye kazi. Tufanye kazi. Tufanye kazi. Tuwezi tukakwepa. Njia ya msalaba ni maarifa. Na kama tunafanya kazi hazina matokeo, mtegemee Kristo. Mimi ndicho ambacho nimekileta leo. Yaani mimi nakusisitiza wewe na kukukumbusha kwamba ili kazi zako zikaamke, shughuli zako zilizokufa zikafufuke, mtegemee nani? Sikia sauti ya nani? Sauti ya Mungu ya Kristo ikijaa kwa wingi katikati yetu, hizi mbaraka hakika zitadumu katikati yetu. Haleluya. Haleluya. Unajua kanisa la sasa tunajiuliza sana. Kwa nini? Mimi siku moja nililia hata kulia, Mungu kwa nini? Kwa nini? Mungu akaniambia mna haraka. Mimi siendi hivyo, mimi mpaka nikufikishe mahala. Yaani maana yake kumbe kulikuwa na mbingu ya ngapi?
Ya sita.
Kuna minini huko?
Kuna mijitu.
Inafua nini?
Fedha.
Hapo nataka uingie kwenye wokovu leo tu unasema mimi nataka kuwa bilionea. Ubilionea ni kweli upo, lakini una gharama. Maana yake kutii na kusikia sauti ya Mungu kuna gharama. Tuko chini ya jua, watu tuko busy. Ndio maana watu utasikia mtume, naomba uniulizie kwa Mungu, mbona mimi nina matatizo safari hii? Aya, siku ile hapa hamkunielewa. Nilikuwa nasema eti mtume anaonekana yuko kwenye kumbi za starehe. Hamkunielewa nyinyi. Hamkunielewa. Nielewa. Katikwa kabisa anacheza naye na muziki huko mpaka saa 6. Akitoka huko ukumbini saa 6 anafika nyumbani saa ngapi? Saa 7. Atafute kulala. Majitu yako wapi?
Yapo kazini.
Ameshakupiga wewe. Ameshapigwa. Na uzao wako wote mmepigwa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Tunafundishwa na kuelekezwa kwamba ili kazi zetu ziwe na matokeo tumtangulize Mungu. Na tukishamtanguliza Mungu tuwe watulivu, tusikie nini? Sauti yake. Anatueleza nini? Anatuelekeza nini? Anatutuma tufanye nini? Kuna watu wako hapa anatumwa kabisa na Mungu, fanya hiki, hawezi kufanya kwa sababu haijui hata sauti ya Mungu.
Homina